Kama nilivyokuahidi kwamba nitakusaidia kuosha vyombo nini kila kitu, mimi natekeleza wajibu.
Kweli umebadilika mume wangu.
Mm.
Maana hapo saizi ungekuwa haupo kote.
Mm.
Kilabuni saizi ushalewa uko bwi.
Ah, kangu nazo si unajua pombe nazo ndio hivyo yani.
Ndio naomba uendelee hivyo hivyo. Ndio kabadilika tu hapa.
Kangu usiwaze, usijali juu ya hilo.
Ehe, mume wangu. Wewe unanipikia nini?
Ah, mkono kwa unahitaji nini?
Nahisi kabisa huyu mwanao leo anataka ugali na kidali cha kuku.
Mm. We.
Pilipili na ndimu kwa wingi.
Ah, sasa mke wangu pilipili tena si mtoto atawasha huyo.
Aimuashi toka hapa.
Sijali mke wangu, mimi nimeweza kuosha vyombo hapa. Nakimbia dukani chapu na kusanya vitu hivyo vyakula nikija nikitengeneza. Naikubali.
Ah bana, basi imiza imiza hapo bana.
Ah, da. Eh, hapa lazima.
Haya, haya, mwanadamu, sema shida yako.
Mganga, mimi nimekuja na shida. Shida yangu mimi, kuna mwanaume ambaye nipo naye kwenye mahusiano, na mwanaume huyo ameoa, ana mke. Shida yangu hanipi muda wa kuwa naye karibu, na mimi nahitaji kuwa naye karibu. Kwa hiyo naomba unisaidie ili niweze kuwa naye karibu.
Haya. Tena wanadamu, nimeona kila kitu, kila kitu kinachoendelea kwako nimeshakiona, na una kazi kubwa ya kufanya ili mradi kuliweka sawa hili tatizo. Mimi na imani hicho unachokitaka kitakuwa kama unavyotaka, ila lazima ufate masharti.
Sawa mganga, nimekuelewa. Nitafuata kile utachoniambia.
Sawa, mimi nitakusaidia, nitakusaidia, lakini hichi ninachokwambia ni lazima ukifate. Kwanza kabisa, unatakiwa uende njia panda. Nitakupa dawa kwenda njia panda, na sio peke yako. Hiyo kazi nitaifanya pamoja na mimi, sawa?
Sawa mganga, nimekuelewa.
Utakapofika njia panda, ni lazima utaje jina lake mara 7, sawa?
Sawa,
Unanielewa?
nakuelewa.
Alafu pia nitakupa dawa uende ukaoge makaburini, unanielewa eh? Alafu kingine nitakupa dawa kwenye huo hicho kitu ambacho anakipenda hicho, unatakiwa uende ukatumbukize hapo, ili mradi akija akiwaka tayari,
Sawa mganga, nitashukuru, nitashukuru sana.
sawa?
Sawa.
Na kingine ninachotaka kukwambia, hata siku moja usijaribu kutoa hii siri.
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Fuata hayo ninayokwambia, mambo yako utayaona yananyooka safi kabisa.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Uko sawa sawa eh?
Nimekuelewa mganga. Uko sawa.
Sasa usije ukawa tofauti, na ukija ukienda tofauti tu tatizo litarudi kwako. Kama hujageuka chura, basi utageuka sisimizi.
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Sawa? Haya, mimi nimemaliza, ila kifungua mkoba utakiweka humo. Haya.
Kuinuka. Nipe mkono wa kushoto. Sasa kamata hili, weka kwenye kiganja chako. Haya, nyoosha mkono mbele. Hapo sasa sema maneno yako yote, kila kitu ambacho unachokitaka sema hapo. Nataja majina ya yule mtu wako ambaye unamtaka, unayemdhamiria. Sawa? Haya. Haya. Shusha mkono chini. Enyi wafalme, majini wote, watawala wote wa kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, wa nchi kavu na baharini, kina Bedui, Subiani, Kinyankera, Makata, Makatani, na imani mnanisikia. Leo hii nipo hapa katika njia panda kuu, nimekuja kwa ajili ya swala moja tu. Nimemleta mjukuu wenu, yeye ana matatizo yake. Kwa hiyo nawaomba mwende mkayapokee, mwende mkayafanyie kazi matatizo yake. Kile ambacho anachokitaka basi kiende kukamilika. Huyo anayemtaka basi aende akamkamate. Na imani kwamba mnanisikia. Binti, jambo lako limekwenda sawa sawa kabisa kabisa.
Kweli mganga? Kweli nashukuru sana, nashukuru sana mganga, nashukuru.
Umekuja na bahati kubwa sana, kuweka na kuchukua sawa sawa. Mambo yako sasa hivi yamekwenda mwemwele mwemwele, shegele shegele.
Nashukuru sana mganga. Nashukuru, nashukuru sana.
Yule lijali wako ambaye unataka umkamate sasa hivi utamweka kiganjani mwako sasa hivi, afurukuti kwako, anyi akojoi. Unachokitaka wewe ndicho atakachokifanya.
Asante sana mganga.
Na sasa hivi atakapokwenda kutafuta hayo mafurungu yake hayo atahangaika, lakini lazima mzigo wote atakuja kukukabidhi wewe. Haya, lakini masharti niliyokupa lazima uyafuate, ni lazima uyafuate. Sawa binti? Haya, haya, tunaweza tukaenda.
Ah, mke wangu. Naona kazidi kunawiri.
Ah, wewe acha tu mume wangu, nimechoka hapa.
Ndio hivyo utafanyaje, lakini sio muda mrefu tu. Bado kidogo tu utasikia tayari.
Hivi mume wangu, umeacha kweli pombe? Mimi mwenzako hata sikuamini.
Sasa mke wangu, uone hii siku sijui ya tatu ya nne nipo nyumbani sitoki, siendi sehemu yoyote, labda nikienda ni dukani basi nageuza.
Huko dukani nilipoenda uwanje wewe. Maana mimi hata sikuamini.
Ah, nilikuwa nasikia harufu bwana.
Sawa bwana, bora tukae tumle kijacho.
Usijali mke wangu, sawa?
Ndio hivyo.
Usijali, mimi nipo si.
Nini? Una nini wewe? Jamani. Huyu mwanaume huyu ana matatizo. Jamani. Nini kwani?
Mke wangu, ile pesa niliacha mle ndani kwa.
Pesa gani tena unazungumzia wewe hapa?
Si pesa ambayo iko kwenye meza pale.
Pesa tumeenda kununua vifaa au pesa gani unataka wewe?
Ushaitumia sasa hivi.
Ah.
Muda huu tu ushaitumia.
Sasa unataka nifanyeje? Ulitaka mimi kiumo hapa niende shirika la misaada nikaomba msaada ili nikapate kujifungua.
Hapo kwako sasa mimi na siku nne hapa sijazimka, kichwa nataka kazimke kwanza nikanywe pombe.
Pombe? Pombe gani unaizungumzia wewe? Tumetoka kuongea hapa sasa hivi pombe umeacha?
Ah, au ya kwako sasa, kuacha pombe ni ya kwangu. Mimi nataka pesa niondoke zangu.
Basi sawa, kachukua vile vifaa mule ndani, nenda kaviuze upate hiyo hela unayotaka wewe. Ah, nenda. Mchanganyo mimi hapa.
Ya, majitu yakoje? Hebu ngoja. Naomba kuuza.
Jamani, kwani huyu mwanaume ana nini huyu? Yaani mwaka huu nisipokuja kuzaa njiti, sijui mwanaume yenyewe ndio huyu. Ah, wenzangu wanapata wanaume, mimi napata matatizo. Hivi nionee huruma tena ile hali yangu. Ah, Mungu wewe. Hey, ah, ngoja tuone.
Vipi shemeji?
Karibu shemeji.
Asante. Mbona sikia mikelele?
Matatizo kwa kawaida. Karibu kae.
Ah, shemeji yangu na haraka siwezi hata kukaa.
Niambie.
Ah, safi. Vipi huyu jamaa nimemkuta?
Ila huko ile njia ya kilabuni huko Rifati. Vipi kwani kuna tatizo?
Ah, vipi amekuachia mzigo wangu wote?
Ah, hamna mzigo wote humo ndani zaidi ya suruali zake na mafulana.
Kaelekea njia gani?
Kilabuni huko mfuate huko. Huko kilabuni huko mfuate huko njia hapo.
Ah, okay, ngoja nimfuate.
Wote ndio wale wale Abdalla kumwita Dula. Mzigo mzigo utakunisumbua akili yangu sasa hivi hapa.